Chezo nini? Unaswali utako utako eh? Mbona mwanamume wako zamani ulimsubiri kisimama simama, na muda wote akokwambia nakuja sasa hivi nisubiri, ukakaa uchochoroni, nakuja sasa hivi nisubiri. Leo umefikia ati wakati wa kuswali pwata. Ah. Hukuyafanya ulipokuwa na nguvu zako. Tena sasa tena hiyo swala yenyewe ya kitakotako, akipata nafasi kajiremba mtu nje, kakaa kitako jioni jioni na vikanga vyake maana sema huna shida na mtu, msemi mtu umekaa barazani na vikanga vyako na viasumini umetia. Haya ndio mambo ambayo tumeyachukua kwa wazee. Hii ndio itikadi yetu. Huna kelele na mtu, umekaa barazani na viasumini vyako umepoa. Darasa huna wewe. Ndio kaa vibarazani na viasumini. Ndio nini? Wewe umeletwa kuja kukaa barazani hapa. Na wanaume, mke wangu ikiwa mbovu baraza sema eh? Aseme ikiwa baraza mbovu sio? Maana azidi kuwa muheke. Kazi yenyewe ndio hiyo. Ibada iko wapi? Mungu wa kweli tunaye? Tumtafute Mungu wa kweli. Nini anayotuamrisha? Na sisi tuwe wa kweli, nini tufate? Lazima kama wewe na mimi ni wa kweli, utamtafuta Mungu wa kweli. Na ili uwe wa kweli lazima uwe na imani na uwe na sifa. Sio kila mtu anaabudu tu bwana. Kuwe kuna sifa maalum hata kukumbusha bwana. Sio kwamba kila mtu tu atakumbuka bwana. Kuwe kuna sifa. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbusha, kwa hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini bwana. Kwa hiyo ili uwe mwenye kufanya ibada vizuri, lazima suala la imani lijengeke. Na ndo mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wenye imani ya kikweli kweli na wakatenda matendo yalokuwa mazuri. Sasa kutenda matendo mazuri haijatosha bwana muumini, lazima wawe watawasau bilhaqi watawasau bisabr, lazima wawe wanahimizana bwana, kupelekeana maneno ya haki, japo kama washirikina watachukia, japo kama makafiri watachukia. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanatamani kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia vinywa vyao. Mtu anaweza kuwa ana mali, ana cheo, ana madaraka, akatumia kauli yake, ndo nshasema mie. Tena kuna baadhi ya watu wanaweza kuambia bwana, Mwenyezi Mungu hakusema. Mungu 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 ndo nini? Mie ndo nishasema. Allahu Akbar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na kauli kama hizo. Na mume hivyo hivyo anaweza kaambiwa na mke akamwona mpumbavu, mume wangu mambo mengine Mwenyezi Mungu hataki. Hataki nini? Hataki nini? Hataki nini? Mangapi hataki? Mbona yapo? Hataki nini? Mie ndo nishafanya. Acha zinaa mume wangu, usizini. Nisizini nini? Mimi napata raha, hutaki nenda kwenu. Mimi nitaendelea kuzini kama kawaida. Watu wanakuja wenyewe wananipapatikia, wananipenda, mie miss. We mwanamume mzima miss we. Tafuta kuja kufanywa dada bure. Mimi wananipapatikia hawajiwezi. Na moto vile vile utakuwa haujiwezi kwako, lazima uje. Haujiwezi. Kila kwamba umetulia tu kule, kila ukiwa umetulia haujiwezi, utakuita moto. Hakikisha utakuita we muovu, utakuita moto. Watu wataitwa wende motoni bwana. Na wakifanya jeuri baadhi yao walokuwa ngangari vile hawasikii chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya mambo yake kuupa amri moto. Moto utakwenda mchukua mtu, umsokote, umchukue kisawa sawa, abebwe juu juu kama kazoea kupanda ndege. Hakuna ndege sasa, atapanda moto. Ndio kabisa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu.